Nafahamu swala la kiusalama sio swala la mtu mmoja, ni swala mtambuka. Viko vyombo ambavyo mnashirikiana navyo, lakini pia wananchi nao wana wajibu wao kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa uko salama, na hatimaye kwa pamoja na umoja wetu tunafika kwenye azma na ndoto alionayo Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumfanya hata mgeni akija anaondoka na habari njema, akitangaza uzuri na uimara wa jeshi letu la polisi, utulivu na usalama wetu, amani ambayo ndio nguzo kubwa inayofanya Tanzania na Arusha ikiwemo inakuwa sehemu ya kimbilio. Na ningetamani sana, pamoja na kwamba tunaye RPC, lakini OCD ukiwa na wazo usisite kulisema, OCS ukiwa na wazo usisite kulisema. Mimi ni matamanio yangu tuwe na mkoa wa tofauti. Na bahati nzuri nimefanya kazi na jeshi la polisi kwa muda, na upendo wangu kwenu sidhani kama unatiliwa mashaka.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu najua huwezi kumnyoshea mtu kidole kabla hujamwezesha, ukabaki kumtuhumu na kumlaumu wakati mazingira yake ya kazi hata huyajui. Kwa hiyo nitamani niyajue mazingira yenu ya kazi, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama nione na mchango gani kuyafanya mazingira yenu yawe bora zaidi, ili tukienda kule saiti, hata nikitoa sauti ya kuwakaripia niwe na sababu za msingi za kwamba bana, watu tumefanya kila kitu alafu matokeo hatuyapati, kuliko kuanza kuwakaripia polisi alafu kumbe hujui mwenzako anachechemea, hujui hata mafuta anapataje, hujui hata kama gari kwenye kituo chake labda kuna gari moja tu. Ziko sababu ambazo zinaweza kuwafanya msifanye kazi vizuri, lakini kama tulivyoimba wimbo wetu wa polisi, kuna kapengele kimoja kikubwa mmekisema cha kuvumilia.
Sawa sawa. Msingi wa mafanikio yetu.